Maswali yanazidi kuibuka kuhusu ni nani haswa anayetuma makundi ya wahuni kuwashambulia wapinzani kwenye mikutano ya kisiasa. Upinzani unaishtumu serikali ukimtaja waziri wa usalama Kipchumba Murkomen pamoja na katibu wake Raymond Omollo kuhusishwa na fujo zilizotawala mikutano ya siasa kwa wiki kadhaa sasa na kusababisha vifo na majeruhi kwa baadhi ya Wakenya. Na kama anavyoripoti mwanahabari Martin Opio, kulaumiana kumekuwa jambo la kila siku wakati matukio ya vurugu yakiendelea kuongezeka.
Matukio ya kutisha yaliyoshuhudiwa kaunti ya Kisii wakati upinzani ukiendelea na kampeni zao yameweka wazi kuongezeka kwa utamaduni wa kutovumiliana kisiasa nchini. Kaunti ya Kisii iligeuka kuwa uwanja wa mapambano huku wafuasi wa upinzani wakijibu mashambulizi.
Serikali imeshindwa na majukumu yake.
Upinzani unadai kuwa viongozi wanaosimamia usalama wa nchi ndio wanahusika na fujo zinazolenga mikutano yao.
They are telling us that CS Kipchumba Murkomen and PS Raymond Omollo is putting them under intense pressure to work with goons, to defend goons, and to allow goons to disrupt our meetings.
Huo ndio mchezo wanataka kucheza, tuko tayari hata huo kucheza na tutaucheza sawa sawa.
Matukio ya Kisii si ya kipekee. Mwishoni mwa wiki, mwendesha bodaboda alipoteza maisha yake baada ya kushambuliwa na wahuni wakati kikosi cha Linda Mwananchi kilipotembelea kaunti ya Vihiga kwa mikutano ya uhamasishaji. Kabla ya tukio la Vihiga, kulikuwa na majaribio ya wahuni kuvuruga mkutano huo Kakamega. Huko Kitengela, Mkenya mwingine alipoteza maisha wakati polisi walipozua vurugu na kuwatawanya wafuasi wa Linda Mwananchi. Gachagua anadai kuwa maafisa wa polisi wanalazimishwa kushirikiana na wahuni huku wakiendesha shughuli zao bila kuzuiliwa.
That you can get back to power through guns, bullets, tear gas and goons. It has never worked anywhere, not just in Africa but in the world. The more you disrupt our meetings, the more you kill people, the more you beat elected leaders, the more popular the movement becomes.
Sasa mimi nataka kutoa ujumbe kwa vijana wenzetu. Tafadhali usikubali kutumiwa kuja kuharibu mikutano ya watu wengine. Yule kijana ambaye alilipua tear gas na tunaarifiwa kwamba ni polisi ambaye alikuwa amevalia sare ambazo si rasmi, aliweza kujeruhiwa vibaya sana.
Akizungumza kwenye mahojiano na runinga ya KTN, mbunge wa Embakasi Mashariki Babu Owino alitupia lawama Wizara ya Usalama kuhusu dhiki walizokumbana nazo wakiwa njiani kuelekea Kakamega. Wahuni walikuwa wamefunga maeneo ya uwanja wa ndege wakisubiri timu ya Linda Mwananchi iliyopangwa kutua katika uwanja wa ndege wa kimataifa wa Kisumu na kumlazimu mbunge huyo pamoja na walioandamana naye kubadili ndege.
First responsibility that the first person to bear responsibility who should be sacked and should be charged is Raymond Omollo.
Juhudi za KTN kuwasiliana na katibu Raymond Omollo hazikuzaa matunda. Jumapili, kiongozi wa PLP Martha Karua alishambuliwa na wahuni wakati wa mkutano wao huko Kware, kaunti ya Nairobi. Inaripotiwa kuwa kundi hilo lilimzidi nguvu na kusababisha kiongozi wa vijana wa chama kuingilia kati kumtetea, na katika harakati hizo kijana huyo alidungwa kisu na kukimbizwa katika hospitali ya Kenyatta. Wakati nchi ikikaribia kuteleza kwenye hali ya ukosefu wa sheria, polisi wanadai kuwa angalau watu 14 wamekamatwa kuhusiana na fujo za huko Kakamega na Vihiga, huku wakisalia kimya kuhusu ni nani anafadhili makundi hayo ya wahuni. Martin Opio, KTN.
Ensued in the Senate today as a section of senators engaged the National Treasury Cabinet Secretary John Mbadi over alleged wastage of resources in government. Mbadi found himself on the receiving end defending President William Ruto's nationwide tours, including the Nyota programs that some legislators say is a conduit for wastage and pilferage. Well, Jeff Kirui tells us more.
Treasury CS John Mbadi and Nairobi Senator Edwin Sifuna were locked in a heated exchange over the government's use of public funds in launching Nyota program. Mbadi had been summoned to shed light on some issues raised by senators, including Nairobi's Edwin Sifuna. One of the questions was on cost of transporting President Ruto to events.
The expense side of hosting those Nyota events, how much it costs for you to put up those fanciful tents that we see, How much it costs to transport all of you, including the president, to those events, and lastly, why you allow politics to be played on those podiums.
You know, Kenyans are very interesting, Mr. Speaker. When you don't communicate, they complain. They want public participation. When you do it, why are you doing it? You are politicizing. How much are you using? I don't know whether you expect the president to walk to Kisumu on foot to go and conduct public sensitization on a very critical and important program of government targeting the youth.
A seemingly furious Mbadi hit out at the critics of the ruling administration who have constantly raised concerns over wastage and pilferage in government.
The president was not elected to sit at State House. We need a president who reaches to Kenyans, talk to them, explain the government program.
How much has been expended?
Mbadi emphasized that the president's travels and Nyota launches were financed within budget already approved by the National Assembly.
The budget that the head of state has spent in going around to sensitize Kenyans on the Nyota program is within the budget of State House provided by the National Assembly of the Republic of Kenya.
Nyota empowerment projects have come into sharp criticism, especially by the opposition brigade, with critics reading it as an elaborate scheme by the ruling regime to play the 2027 politics disguised as empowerment drives. Jeff Kirui, KTN.
And
Opposition leaders have intensified their onslaught against President William Ruto, insisting he will be voted out next August and vowing not to be cowed by threats, even as a wave of disruptions continues to hit their political meetings. This as President William Ruto signaled he is ready for a political showdown, declaring that he will face his rivals head-on while pushing ahead with the completion of key development projects across the country. David Muthoka has the details.
The opposition, led by Rigathi Gachagua, Kalonzo Musyoka and Fred Matiang'i, concluded its three-day tour of the Gusii region on Wednesday with rallies in Bomachoge Borabu, Bomachoge Chache and Bobasi constituencies, where they sustained their onslaught against President William Ruto.
Nimesikia Kasongo akisema ati yeye atakuwa judged kwa ile kazi amefanya at record yake. Tumekubali 100%. Wewe Kasongo, will judge you by your record. Record yako ya kwanza ambaye tutajibu naye ni kuteka watoto nyara na kuua hawa. That is your record. The other record uko nayo William Ruto, kazi ilifanywa na Mwai Kibaki ya masomo ya bure ya primary school umeharibu na mwaka 3. That is your record. Lakini record yako ile umepita record, you have broken world record, ni mambo ya uongo.
Nyinyi mko pamoja na wengine ambao wanasema Ruto ni one term. Wangapi wanasema ni one term? Acha tuone mkono, tuone, tuone.
The leaders also condemned disruptions witnessed during some of their rallies, but maintained that they will not back down.
Ati huyu Arati amepanga wahuni, wakora na mapanga na fimbo na mashoka ati waumize mtoto wenu Fred Matiang'i na wageni wake. Ni aibu, si aibu? Huyu Arati ni one term, si one term?
Tufikirie mambo ya kuleta manufaa kwa watu wetu na maendeleo kwa watu wetu, badala ya kutumia pesa kununulia wale watoto chang'aa. Lipa school fees na hiyo pesa.
Meanwhile, in Nairobi, political temperatures were equally high.
Unasikia? Sikieni bwana.
Speaking after inspecting the construction of 1,746 affordable housing units in Kabete Westlands constituency, President William Ruto and his two-term brigade fired back.
Wale wananipigia makelele, wanazunguka, oh sijui Kasongo, oh sijui one term. Mimi nataka niwaambie, my friends, mambo bado, tulizeni boli. Mimi bado niko kazini. Mimi nitafungua shati, nitakaza kamba, tutaonana na nyinyi mundu homundu.
Your Excellency, don't mind what anybody says.
This is the way to transform our country.
Hatukati ile mkono ambayo inatulisha. Tukae na rais ili ajenge manyumba Kenya nzima.
Ethnic undertones also surfaced, with each camp accusing the other of advancing divisive politics.
Wao watakuja na ukabila yao, watakuja na sarakasi yao, watakuja na vitimbi, watakuja na Kasongo.
Anasema ati mimi ni mkabila na kaanga kwetu. Tukichagua yeye president, alikuwa anaitwa Kamau? Alikuwa anaitwa Kamau? Si yeye ni Kipchirchir? Mbona anasema sisi ni wakabila?
Rais Uhuru Kenyatta sio mtoto na Rais Uhuru Kenyatta sio mtu wa ovyo ovyo kutukana na watu bure kama hao. Some of these people insulting the president, we don't even actually know what positions they occupy in this society. Criminals, thugs. Na tunamueleza rais wetu tunamheshimu. Na wale watu ambao wanamfanyia kazi nao awafundishe heshima.
David Muthoka, NTV.
Kwa kiongozi wa nchi.
Ati black chocolate ni fine melanin bana kutoka nikapate. Kanapenda kenye mi wanapenda, so kanapenda toto chupa na haga nono.
Madam nakudai, umedunga mini na unapenda mangwai, una dance fit, unawacha nikismile, ama niko high jua lai wamenice.
Mkono moja mbele, ngine iende rembe, baila, baila, yoni.